Ndugu waandishi wa habari, kwa majina anaitwa Pamphile James Hwago, katibu wa Umoja wa Vijana wa CCM wilaya ya Chato. Safu iliyoko hapa mbele yetu ni miongoni mwa wajumbe wa kamati ya utekelezaji ya Umoja wa Vijana wa CCM wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Chato. Ndugu waandishi wa habari, kama tulivyowaambia hapo awali, tumewaita kwa lengo la kutoa tamko la Umoja wa Vijana wa CCM wilaya ya Chato. Kama mnavyokumbuka, siku chache zilizopita huyu ndugu Tundu Lissu alitoa tamko akiwa baadhi ya mikoa akitamka kwamba atakuja wilaya ya Chato kwa ajili ya kumwamsha aliyekuwa kiongozi wa taifa hili na wa serikali ya awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli. Sasa sisi kwa upande wetu kwanza tunaomba awaombe umma wa Watanzania kuomba radhi, kwa sababu ile ni dhihaka na kejeli kwa wananchi wakazi wa Chato, lakini sambamba na wananchi wote wa taifa letu la Tanzania ambao walimwamini na kumpa uongozi wa taifa hili hayati Dr. John Pombe Magufuli. Lakini sambamba na hayo yote, awaombe radhi wanafamilia ya hayati Dr. John Pombe Magufuli, na laiti kama anataka kukanyaga katika ardhi hii aithibitishie umma kuomba radhi matamko aliyoyatamka. Lakini sisi kama Umoja wa Vijana wa CCM hatutakuwa tayari kumruhusu atie mguu katika wilaya yetu ya Chato kabla hajawaomba radhi Watanzania aliyowakwaza, wanafamilia na sisi viongozi mbalimbali tuliomwamini kiongozi wetu na kumpa madaraka katika nchi hii. Hivyo sisi kama Umoja wa Vijana wa CCM hatutakuwa tayari kuruhusu kejeli alizozitoa maeneo mbalimbali kuja kuleta kejeli hizo hizo na dhihaka katika ardhi ya Chato. Lakini sambamba na hayo yote, tumekuwa mara nyingi sisi kama Umoja wa Vijana wa CCM tukisikia akikejeli, akibeza jitihada za rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa akitufanyia mambo mengi katika taifa letu la Tanzania, hususan katika wilaya yetu ya Chato. Lakini sambamba na hayo yote, tukumbuke kwamba huyu Tundu Lissu amekuwa akibeza mambo mbalimbali ikiwemo mradi wa stendi ya Chato wa mabasi, uwanja wa ndege, hospitali ya rufaa na maeneo mengine kadha wa kadha. Lakini tunawakumbusha tu ndugu zangu waandishi wa habari, mkumbuke kwamba hata huko nyuma kiongozi huyo wa upinzani ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chadema ndugu Tundu Lissu alikuwa ni miongoni mwa watu ambaye alikuwa akimtukana aliyekuwa kiongozi wetu ambaye sasa hivi ni marehemu hayati Dr. John Pombe Magufuli. Sambamba na hayo yote, tuliumizwa sana na kauli mbalimbali ikiwemo hiyo ya kusema anakuja Chato kwa ajili ya kuamsha. Sasa kabla hajakanyaga ardhi hii, atoe tamko hilo kupitia yale majukwaa aliyoyatumia kuwaomba radhi Watanzania, Wanachato na wale wote waliokuwa wapenzi wa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo sisi kama Umoja wa Vijana wa CCM hatutakuwa tayari kuona anakanyaga katika ardhi hii bila kuwaomba radhi Watanzania kwa matusi aliyotoa dhidi ya yule ambaye tulimwamini kutuongoza sisi wa